Okay, unafikiri kitendo cha wapinzani kutokuwa na ule umoja tunasema, ama wale waasisi wa hivi vyama wanapotoka katika madaraka basi wanakuwa kama vile nao ndo wameondoka katika maendeleo ya kukijenga chama, tofauti na Chama cha Mapinduzi tunashuhudia wazee wao wakiwatumia kila siku. Unafikiri udhaifu wa upinzani Tanzania, ndio hadi leo wanashindwa kuing'oa CCM kutokana na migawanyiko yao hata ndani ya chama?
Inaweza kuwa sahihi kabisa. CCM ambacho wamefanikiwa wao ni kuwa na muungano wao ndani ya chama, licha ya kwamba tutagombea, tutapishana, baada ya hapo kama ni sehemu ya kupambania chama tukakipambanie. Uliona tu katika uteuzi mfano wa majina ya wagombea wakina January Makamba, moja kati ya wanasiasa nguli ambao wamefanya vizuri, ambao mzee wake pia mzee Yusuf Makamba amekuwa ni waasisi wa Chama cha Mapinduzi. Jina lake halikurudi kama sehemu ya wagombea ambao wanatakiwa kupiga kura za maoni na wajumbe. Lakini baada ya hapo haukusikia sasa January Makamba amesema mimi sasa kwa sababu jina langu halijapendekezwa sasa nifanye hivi. Anasema sasa tuwaunge mkono wale waliopewa nafasi na chama chetu. Hiyo inaonyesha namna gani baada ya mambo ya chama tutapigania sisi na sisi. Lakini mfano tu mdogo ndani ya vyama hivi, hawa waliotoka kwenda Chauma mfano ndio wa kwanza vikao vyao vingi wanaisema Chadema. Wale wa labda chama kingine ndo wanasema hawa wenyewe hawataki uchaguzi ufanyike, sisi tutalinda kula. Kwa hiyo hawana muunganiko. Huenda hawa nao wangekuwa na muunganiko, wangekuwa wana nguvu hata ya kushindana na chama tawala ambacho ni CCM. Kwa hiyo mafanikio ya CCM mengi katika kiwango kikubwa yametokana na muunganiko ndani ya chama. Tutazinguana, tutakuwa na makundi labda mengine watu wanatajwa, lakini baadaye makundi yetu tutaua, tutakapopata mgombea mmoja tumekubaliana, tutampigania huyo, tutagawana sehemu za majimbo tukapiga kampeni. Baada ya hapo watashinda, chama chetu kitakuwa madarakani. Kwa hiyo upinzani wanapoteza nguvu kwa sababu ya mgawanyiko wao kwa wao, mpasuko ndani ya vyama vyao na mpasuko baina ya mpinzani na mpinzani ndio inafanya CCM wanapata nguvu zaidi.
Mwisho, una mtazamo gani tunaoendelea kule katika vikao vya Chama cha Mapinduzi juu ya kuteua wagombea wa nafasi za ubunge, baraza la wawakilishi ambao wamechaguliwa hivi punde tu ama majuzi na wajumbe? Kuna majina anaweza tukashuhudia yakiminywa na kupitishwa yule ambaye wajumbe walimwacha.
Kama sehemu ya mchango wa mwisho kwenye hili, kwanza chama kimetengeneza mfumo mzuri wa kufanya uamuzi wa wagombea na kupima, licha ya kwamba kura za maoni zinakuwa zimepigwa, baada ya hapo majina yanarudi. Tuliona hata uchaguzi uliopita jimbo la Kawe, bwana nani Furaha alipata kura nyingi katika kura za maoni, lakini chama kikamrudisha Gwajima ndo awe mgombea mwakilishi wa chama. Kwa hiyo kama chama baada ya majina kurudi kule kutoka kwenye kura za maoni, kinapata nafasi ya kuchuja ni nani sasa huenda wajumbe wamempenda, lakini atakuwa ana nguvu katika jimbo kushindana na huenda mpinzani husika. Unaweza ukapendwa na watu wale katika chama chako, lakini kuna watu wengine, mfano jimbo la Kigoma mjini, tofauti ya wagombea wawili wa nafasi za juu zilikuwa ni kura kama sio 80 88. Kwa hiyo ndani kumbe ya chama kama huyu amepata kura 200 na huyu amepata 200 na maana yake wamegawana karibu asilimia 50-50 ya kura. Kwa hiyo kumbe kuna watu asilimia 50 ambao hawakukuunga mkono, na huyu naye kuna watu asilimia 50. Kwa hiyo kati ya kura 200 na 200 tuangalie mmoja sasa ambaye tu atakuwa na nguvu. Huenda huyu ndio amemzidi mwenzake kura tatu, lakini katika picha ya nje huyu ambaye amezidiwa kura tatu anaweza akakubalika zaidi. Kwa hiyo tunampendekeza yule. Kwa hiyo mchakato huu wa mwisho wa chama ni wa muhimu kwa sababu chama chenyewe ndo kinaona sasa yupi tumpe dhamana licha ya kwamba ya kura za maoni, na huu unasaidia pale ambapo kura za maoni zinaweza zisiwe zina uamuzi sahihi. Yani kama mlikuwa mna wasiwasi na kura za maoni, kamati kuu inaweza bado ikaja na nafasi nzuri ya kuwapa kile kitu ambacho kipo bora kwa ajili ya uwakilishi wa jimbo husika. Kwa hiyo ni mchakato muhimu, lakini pia zaidi mara nyingi huwa tunatarajia yule aliyepata kura nyingi Kamati kuu huwa inamrudisha yule yule, na itokee tu labda influence ya mwingine akawa nayo kubwa katika jimbo, akaona ana potential ya kushinda, wakampa hata kama hajashinda katika kura za maoni. Kwa hiyo ni mchakato muhimu, na kwa chama wamefanikiwa kutengeneza mfumo mzuri wa kupata wawakilishi katika majimbo husika.
Ewana, nikushukuru sana Mecky Mchane kwa uchambuzi wako mzuri kabisa maridhawa, lakini kama una la kuongezea juu ya wapi wanakupata ambao wanakufuatilia katika mitandao ya kijamii.
Kawaida tu tunapatikana kama Mecky Mchane, mtandao wa kijamii kote. Kwa hiyo tutaendelea kushiriki kutoa elimu kwa kiasi kidogo ambacho tunauelewa nacho, kwa sababu hata kile kidogo unaweza ukakitoa, kuna mtu mmoja wawili ukawabadilisha. Hasa umuhimu wa vijana kushiriki katika mijadala mbalimbali ya kisiasa, kwa sababu kama nilivyosema awali, siasa ndo msingi wa kila kitu katika maisha ya hasa vijana, kwa sababu wao ndo tunawapa dira kubwa. Kama mtu ana miaka 20 leo, maana yake miaka 20 mbele atakuwa na miaka 40, anaingia kwenye umri pevu, huenda wa kuwa mgombea urais. Kama leo asingezungumza siasa, asingejua siasa, huenda tukaja kuwa na kiongozi ambaye hajui chochote kuhusu historia ya nchi yake kwa miaka 20 ambayo ameishi kutoka miaka 20 alionayo sasa. Kwa hiyo haya yote tunayafanya tukiwa tunazungumzia siasa kwa ujumla, si siasa za vyama peke yake, bali ni siasa za maendeleo ya jamii yetu pasipo kujali vyama vya siasa, itikadi za watu na ujumuishi na ushiriki wa vijana katika maamuzi. Naam.
Asante sana mtazamaji wa PMTV. Mimi naitwa Juma Idi Bangla, napatikana pia katika mitandao ya kijamii kama Juma Idi Bangla. Shukrani sana kwa director wetu Alex ambaye amesimamia mahojiano mazima haya. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.